Kanumba, umewahi kufikiria jinsi ninavyoumia kila siku? Kila saa najiuliza ni lini nitaweza kukupatia mtoto.
Shani, mke wangu, tulipooana nilikupenda kwa dhati. Si mtoto pekee anayefanya ndoa kuwa kamili. Tafadhali mpenzi, usijiumize.
Lakini unajua mimi siwezi kujizuia kujilaumu. Kanumba, mume wangu, mimi najua unaumia kwa ndani, lakini uniambii mume wangu.
Mke wangu, ni kweli yawezekana ninaumizwa, lakini na mambo mengine, si kwa sababu yako wala si kwa ajili ya jambo hili. Kila kitu kitakuwa sawa, tumtumainie Mungu. Acha niwahi kazini, mke wangu. Shami, ni wewe? Si ni muda huu nimekuacha nyumbani?
Samahani, simjui wewe unayemzungumzia. Jina langu ni Malaika.
Lakini sura yako inafanana kabisa na mke wangu.
Wanaume wote wanaonitaka huwa wananiambia hivyo. Simjui mke wako, lakini mimi ni mwingine.
Labda wasema kweli. Lakini je, maisha hayo unayoishi ni chaguo lako?
Maisha hayatoi chaguo kwa kila mtu. Wengine tunapambana hili tuishi tu.
Usijali, lakini nimependa uchangamfu wako. Hata hivyo, ningehitaji tuzoeane kama hutojali. Malaika, unaweza kunipatia mawasiliano yako?
Nilijua tu hilo ndio lengo lako. Mimi ndo Malaika, mtoto wa mjini. Hakuna mwanaume atakayeweza kunipita pasipo kunitamani. Andika namba yangu.
Hata kama wanasema duniani ni wawili wawili, ila kwa hili hapana. Huyu mwanamke amefanana sana na mke wangu. Ni lazima kutakuwa na kitu katikati yao. Hawana tofauti hata kidogo. Ndiyo, huyu anaweza kunisaidia kumjua mke wangu kiundani, kwa maana hakuna ndugu yake hata mmoja ninayemfahamu. Malaika, nimechagua eneo hili, nimeona ni eneo tulivu, tunaweza tukakaa tukazungumza na kuelewana kwa uzuri kabisa. Kama ulivyoniagiza nichague eneo ambalo limejificha, naamini hakuna mtu yeyote anayeweza kutuona tukiwa hapa. Kimsingi natamani sana kampani yako, tuzungumze, tufurahi pamoja, tujuane kiundani. Kama nilivyokueleza, umefanana sana na mke wangu. Kwa hivyo ninapokaa na wewe na kukutazama, nafarijika, naona kama tu niko nyumbani.
Acha longolongo, nilishakwambia showtime 50,000, kulala 100,000. Sio naletea habari za mkeo humu ndani, mimi inanihusu nini? Kama una hela acha niondoke zangu. Maana unaletea habari za mkeo, mkeo wako yupo nyumbani, umemwacha nyumbani huko. Mimi sio abule, sawa eh?
Basi Malaika, sikuwa na maana hiyo wala sikutaka uondoke. Basi nisamehe kama nitakuwa nimekukwaza. Mimi nitakupa 100,000, ingawaje hatutalala, lakini nitakupa hiyo 100,000 ili tu uwe na amani na utulivu na tufurahie siku hii. Usiharibu siku. Nipo hapa kwa ajili yako na natarajia amani kubwa kutoka kwako pia na kufurahia penzi lako tamu ikiwezekana.
Sasa si hivyo, mwanaume mwenyewe kunyoosha maelezo, sio unapinda pinda kama dawa ya mbu. Hey, sasa sikia, nipe changu tumalizane, lisije likatokea lolote hapa nikakimbia mikono mitupu. Najua likitokea lolote nakimbia na changu kipo mfukoni. Nipe changu, saula saula baba.
Umechangamka sana Malaika, yani wewe kuna vitu ulikuwa nahisi labda una undugu na mke wangu, lakini hapana. Wewe tofauti kweli, wewe mwingine. Ni Saule sio? Haina shida.
Babu we, vua shati, toa miwani uje uizatike. Afu hiyo miwani inakuwaga na kamera, usije karekodi. Uje tumalizane hapa, kila mtu afe na chake.
Kuizatika, hayo ndo mambo yangu nayoyapenda. Alafu hii miwani mikubwa ya kukuza, so ya kusema ina kamera, hapana, ya kukuza. Kwa hiyo hapa ninavyokuangalia kila kitu naona kikubwa, nyonyo kubwa, kila kitu kikubwa. Bado tu hapo nsaule na yeye usaule nione vitu vikubwa. Pumbavu. Leo kazi ipo. Nakwambia kwanza we, ila umesema simtaji mke wangu. Nataka nikupime we na mke wangu nani hatari, si mmefanana? Mnione utamu nao umefanana au kuna mtu umemzidia mwenzie? Naweza nikabadilisha maamuzi. Kunya kilangaso.
God have mercy upon us.
We, usifananishe pengo na mwanya. Ukigusa hapa gusa unase. Hii ndizi kisukari. Hadi huyo mkeo nyumbani utamsahau. Afu mimi usinifananishe na mkeo.
Wacha we, ndizi kisukari. Gusa unase. Kwanza mi napenda kunasiana, tunasiane kweli sasa leo nakwambia atoke mtu hapa. Kwa hiyo tunaanzaje kwanza? Anawekwa mtu kwenye beseni, anabebwa mtu mgongoni, tunaenda Kitanga, Kizanzibari ama inakuwaje?
Sijui mume wangu amepata na nini, sio kawaida yake, hadi muda huu hajarudi. Sijui amepata na nini mume wangu. Saa 6:30 Kanumba bado hajarudi, sio kawaida yake. Inabidi niende nikaripoti polisi.
Malaika, hakika uliyoyasema nimeamini. Mtoto mtamu wewe kama ndizi kisukari. Yaani umefanana na mke wangu navyokwambia hivyo hivyo, ila hapo kwenye utamu kunoga, umemzidi kidogo, uko vizuri, sikupingi.
Nilishakwambia malaika ni mmoja tu. Mwenzio mahaba nimesomea VETA. Alafu kitu kingine, wewe upo na mimi hapa muda wote, akili ipo kwa mke wako huko. Mimi sitaki habari ya kunifanisha fanisha na mkeo. Upo tuongee mimi na wewe. Wewe upo na mimi hapa, tuongee masuala ya mapenzi.
Hamna shida. Unajua mke wangu ananijaga kichwani. Unajua pamoja na yote nafanya umalaya, ila mke wangu nampenda, wewe tumetoka mbali. Ujinga tu unaendekeza, ila mke wangu nampenda. Kwa kuna muda kumtaja imo. Sasa basi mimi naona acha nikavae nguo ili nirudi nyumbani. Unajua imekuwa usiku sana na sitaki kulala kwenye hii nyumba ya wageni.
Muda umeenda sana, sasa saa 8:30. We tuoge hapa, twende tukalale. Kesho asubuhi mapema utajua nini cha kuongea na mke wako. We mtu mzima.
Mtu mzima, ila mtu mzima kisheti, mtu mzima bagia, mtu mzima kachori. Yaani nilikuwa kwenye uchunguzi afu nikajikuta naingia kwenye mtego na kula tunda la mti wa kati. Mimi nilikuwa niko kwenye kukuchunguza wewe, kwa nini umefanana na mke wangu? Lakini ghafla bin vuo tuko hapa nyumba ya wageni. Afu saa 8:30. Basi twende tukalale, kesho mtajua namwambia nini mke wangu. Atuishie uongo wanaume siku zote.
Aya sasa, toa hiyo kufuli yako nianze kukuogesha kama mtoto mng'ala.
Alafu wewe Malaika bwana, sasa sehemu gani tunashikana sehemu hizo? Kodi ya Batazari gonga gonga kushikana manyonyo. Hebu acha ujinga wako, twende huko chumbani tukaendelee na shughuli. Kesho tutajua tukiamka, ya kwa mke wangu, ya kazini, tutajua tupange uongo gani.
Unajua rafiki yangu Babu Jinga, unapokuwa na rafiki yako lazima mnapopata muda wa kukaa kuongea kidogo, muongee vitu vya maana. Mimi leo na ushauri nataka nikupe. Kazi yetu ya udalali ishakuwa ngumu, watu kupanga wataki, wanaokaa kwenye nyumba wataki kuhama, washenzi sana. Sasa rafiki yangu, we nikupe wazo leo. Mimi mwenzako nikiendaga kuoga ujue najiangaliaga sehemu ya katikati hapa ya mapaja, unaelewa, sehemu za kutunza jamii zile. Najua ushanipata mkurugenzi wa mawasiliano hapo, ushaelewa. Kwa hiyo sasa naangaliaga pale chini kuna kengele mbili fulani naasaga hivi kwenye hizi kengele hakuna almasi kweli? Maanake nikibinyabinya hivi naona kama kuna vitu vigumu. Zile sio almasi. Tunaweza kufa kimaskini, kumbe una utajiri uko na mwilini.
We Mkude, acha tamaa. Ndio maana watoto wa kiume kanyi mnaliwaga hivyo hivyo kwa sababu ya tamaa. We umeona wapi mtu eti kwenye korodani unasema kuna almasi? Jichane ufe mjinga, acha tamaa za kijinga.
Alafu wewe ndio maana umeitwa Babu Jinga. Majina nayo yanamaanisha.
Ushauri sio lazima uwe hivyo unaupokea unaukata, sio unaanza kunipinga we vipi? Nakupa ushauri mtu unaanza kunibishia kwenye korodani amna alimasi. Umehakikisha vipi au tukuchane? Nakuuliza tuanze kwa mfano kwanza, mtu na miaka 80 wewe umekula chumvi nyingi kweli, tukutesti wewe. Inaweza tukagundua vitu vingine dunia ikawa na watajiri wengi sana. Mtu na alimasi huko kilo 10 huko kilo 10 unapata milioni 800. Unanielewa? Alafu mi wewe swala la kuliona unasema gumu sana. Mi mwenzako wakati Mungu anafanya umpaji sikukurupuka sikukimbia. Unajua kama sehemu ya katikati ya makalio hapa kwenye mfereji inatakiwa binadamu tuwekewe zipo. Mimi mwenzako nimewekewa zipo. Hata mtu akitaka kulila urojo afanye kazi kwelikweli.
Yaani wewe Mkude fala sana, unanipotezea muda tu hapa, tunapoteza muda tunaongea ujinga. Yaani wewe una zipo zipo una zipo, umeumba peke yako una zipo zipo, tungekuwa wote. We mjinga nini? Watu kunidanganya. Hemu toa ntesti nione, vua nkuone ka kweli una zipo.
Shem darling, vipi? Mbona kama kuna matatizo ya problem? Kuna usalama kweli ulikotoka?
Hata sio kwema shemeji. Yaani kwa mara ya kwanza Kanumba ndo analala nje. Toka jana aseme anaenda kazini mpaka leo hii sijaona pua yake. Sijajua sasa kama amepatwa na matatizo au yupo na mke mwenzangu, hapo ndo sijajua. Yaani shemeji, siko vizuri kabisa. Huyu Kanumba sijui ananitafuta nini.
Na simu yake ukimpigia inasemaje?
Simu yake halikuwa hapokei. Sasa hivi ukipiga haipatikani kabisa. Yaani shemeji, usinione hivi nimechanganyikiwa. Sielewi nianzie wapi nimalize wapi. Huyu baba ananichanganya mimi.
Ah, tulia shemeji yangu kipenzi. Unachanganyikiwa nini sasa na niko kwa ajili yako shem darling wangu? We unachotaka kuumiza kichwa nini? Na wakati unajua moyo unajua ulivyo kama bange. Moyo bange ni bangwe. Ukisema leo nataka nikaoge Kariakoo pale watu niangalie, basi utaoga kweli. Ukivuta bange zinakuchanganya zinakupeleka ovyo. Sasa nawe inatakiwa moyo wako uangalie jinsi ya kuupeleka. Mtu kama anakuchanganya, kwa nini usitumie intelijensia yako ya kuangalia watu wenye upendo wa kweli wanaweza kuento wanawake na kuwatunza na kufariji mioyo yao ikawa ya baridi ikapoa. Mtu kama Mkude unamuonaje kwa mfano shemeji yangu?
Hivi Mkude una akili kweli wewe? Mume wangu amepotea, wewe unaleta utani. Kama huwezi kunisaidia hacha, sio lazima. Mume wangu amepotea serious ujue. Afu unaleta utani. Sio muda wa utani huu. Ngoja niende zangu polisi.
Ah, basi shemdalingi wangu, mbona unataka kufika mbali vipi? Nilikuwa nakutania sikuwa kwenye seriousness, ila ungenipa ningekula kidogo. We vipi shemeji yangu? Kwanza sasa hapo amekosea sana bwana Kanumba. Kwa nini anapotea nyumbani au amejiteka ili afanye mambo yake ya kipumbavu? Sasa kwa sababu mimi mtu wa intelijensia, shemeji yangu usiwe na wasiwasi, rudi nyumbani ukapumzike, unaja kwenda polisi. Nitakuletea majibu nikwambie mume wako yuko wapi.
Shami, lakini ungeniruhusu kwanza mke wangu, walau niingie ndani nikueleze matatizo aliyonipata. Wewe unapoanza kulalamika, hujui mimi nilipatwa na kitu gani? Hiyo sio sawa kabisa mke wangu.
Nakwambiaje, humu ndani hauingii hadi uniambie ulikuwa wapi. Alafu kitu kingine unasema wewe ulipatwa na matatizo. Mbona sura nzuri hiyo? Eh? Sura inatabasamu kabisa. Yaani wewe ulikuwa unaonyesha kabisa ulikuwa unahudumiwa na mwanamke. Naomba uniambie ukweli. La sivyo hapa patachimbika na humu ndani hauingii. Kumbe unijui vizuri eh? Mimi chizi. He.
Na kweli mke wangu, yani kama umetoka Mirembe vile. Sasa mke wangu nisikilize nikwambie kitu.
God have mercy upon us.
Mimi mwenzako ninavyokuambia nimeponea chupuchupu. Hivi unajua mimi nilitekwa?
Ulitekwa?
Mke wangu, yani nakwambia Mungu mwenyewe ni mwema, Mungu anajua. Nimetekwa na watu wasiojulikana. Ninavyokuambia wameniteka, walinifunga kitambaa usoni alafu wakaniambiaje? Aya, tuambie unamiliki kiasi gani cha fedha. Sasa nikasema jamani, mimi sina hela, mbona mtaniumiza bure? Nakwambia wamenipiga mke wangu hivi ninavyokuambia.
Wamenilazimisha, nimewaandikia wakachukue pesa yote benki mke wangu. Tunaenda kuwa maskini.
Pole mume wangu jamani. Ina maana watekaji wamechukua hela zetu zote.
Mi sikujua mume wangu jamani, mi sikujua haki ya Mungu. Yaani laiti kama ningejua nisingekufokea kiasi hiki mume wangu. Pole mume wangu. Sijui tutaishije sasa.
Nimeshapoa mke wangu. Kwanza jambo la msingi kuliko yote, niruhusu niingie ndani nipumzike, maana nimechoka na kuambia watekaji wamenitengua kila kiungo, mwili wote unaniuma.
God have mercy upon us.
Basi mume wangu pole. Twende nikakuandalie maji angalau nikukande kande mume wangu jamani. Hata nikubusubusu jamani. He! Kwa mume wangu umenusurika kufa jamani baby. Sweet wangu jamani.
God have mercy upon us.
Twende nikakukande kande.
Hayo sasa ndo maneno, na huyu ndio Shami wangu ninayemjua. Twende kwanza ukanikande na mimi nikukande, yani kwa ufupi tukandane. Maana watekaji nao walitaka kunikanda ila wamenikosa. Nililinda usichana wangu mke wangu.
Na ndio maana nakwambia haya, mke wangu Shani. Yaani huyo mtu umefanana naye kwa kila kitu, kutoka unywele hadi unyayo. Sasa nikawa najiuliza, huyu mtu mbona amefanana na mke wangu? Basi nikiwa kwenye harakati za kujiuliza ndo ikatokea nikatekwa. Sasa sijui kama atakuwa anahusika na huu mpango. Mwanzoni mimi nilijua ni wewe, ndio maana nataka kujua una ndugu yako yoyote ambaye unafanana naye au kuna kitu gani kinachoendelea kwa yule mwanamke. Kama sivyo, nianze kuchukua hatua za kufuatilia mimi mwenyewe binafsi.
Kanumba, hivi hicho unachokiongea una uhakika nacho? Mimi nina pacha yangu na tumepoteana muda mrefu sana toka tuko wadogo, na sijui mpaka leo yuko wapi.
Hilo hata mimi nililihisi kabisa, mke wangu. Yaani kwa namna ulivyofanana na yule binti, nikajua tu atakuwa ni ndugu yako au kuna chochote ambacho kinaweza kuwa na muunganiko nanyi. Inabidi nianze kuchukua hatua za ziada sasa kuweza kumchunguza yule binti, nijue anakaa wapi, walau tujiridhishe. Yawezekana ndio huyo pacha wako, mke wangu. Lakini kwa nini hukuwahi kuniambia jambo hili wakati wote?
Kanumba, huu sio muda wa kulaumiana. Naomba uniambie huyo binti yuko wapi ili nikajiridhishe.
Usijali mke wangu, nadhani acha mimi nichukue kwanza hatua za awali, kwa sababu wakati namuona ilikuwa ni ghafla, hata sikuweza kujua makazi yake, lakini nitaanza kufuatilia. Nikishajua ukweli wote anapokaa, sasa nitakuchukua kwenda kujiridhisha kama hatakuwa ni yeye huyo nduguyo ama sio yeye.
Mkude rafiki yangu, yaani nakwambia ni miujiza na kweli. Nimekutana na huyo mwanamke amefanana kila kitu na mke wangu Shami, nakwambia. Sasa nikawa najihisi labda ni yeye ananifanyia mtego, lakini kwenye kuchunguza nikagundua wana tofauti ila ndogo ndogo sana ambazo hadi uzigundue, we unawajua vizuri sana. Kwa hiyo yule mwanamke bana, kimsingi nahisi ni pacha wa mke wangu, kwa sababu mke wangu naye amenithibitishia kuwa ana pacha wake walipoteana, lakini ninavyokuambia wote watamu Mkude, hata sielewi nifanye nini, sababu unaende shamla huyu.
Kwa maana hiyo ndugu yangu umekula kuku na mayai yake. Ah, wewe mbaya sana. Sasa kwani usiniachie mmoja alafu niachie Shami? Unajua yule japo shemeji yangu nampenda wewe. Mke wako mzuri sana rafiki yangu, ana mishavu fulani ya kuchumu hivi. Ukinipa yule nitakuwa na mtu wa maana kwelikweli. Alafu nitampa shughuli kwelikweli, mwenyewe atakwambia rafiki yako yuko vizuri sana, kuanzia leo niache. Atakwambia hivyo hivyo nakwambia, alafu wewe nitakuwa pacha mwingine unasema. Ama unaniambiaje?
God have mercy upon us.
Hivi we Mkude, mbona una ufala ufaluani? Yaani we unaanzaje kumuongelea mke wangu mimi nikuachie mke wangu? We fala kweli wewe. Yaani kisa nimepata mchepuko ndo ukamle mke wangu, nakwambia acha ujinga. Utakuja kufanya kitu kibaya, mimi mwenyewe mende wa chooni mzuri tu. Sasa nisikilize, mimi nimekuambia wewe kama rafiki yangu, haya mambo nataka yabaki kuwa siri. Sio tena nimekuambia wewe nakujua. Mwanaume lakini una mdomo kama mwanamke, wanaume kama mabinti. Unaojua mbole DJD ule. Utakuwa uliambiwa wewe mwanaume mzima umbea. Nimekuambia liweke moyoni, ndio maana na koromelo.
Ah, korodani ninazo na natamba nazo. Eti korodani, koromeo ninalo. Alafu wewe naye rafiki yangu angalie wachelo mbaya. Wanawake wawili wote mtu mmoja.
Angalia, niachie moja hapo, afu nishakwambia namtaka mke wako unatiatia ugumu mjinga. Mtu unafanya malaya, umpendi mke wako, sasa faida gani? Bora tuachie wenzao tunajua kupenda na kuhudumia na kulinda mioyo ya watu, hisia zao.
Mkude, unabaka maongezi bila hata kondomu. Aliyokuambia mimi malaya nani? Mimi hii inaitwa emergency. Wewe ujuagi kuna zile za emergency, unakuwa mtulivu kwenye ndoa, umetulia vizuri kabisa, una shida. Ila siku nakutana na chuma hiyo, nakwambia inakupeleka kwa shetani, shetani anakutawala kichwa, anaanzia kichwani anashuka hadi katikati ya mapaja hapo, nakwambia akili zinahama.
God have mercy upon us.
Ndio kilichonitokea mimi. Sasa hapa kwanza jana naenda kuonana na huyo pacha huyo, nakwambia nitakutana naye pale Furaha Guest House, ndo maeneo yetu ya kukutana. Mkude, naomba ili jambo liwe siri. Yaani wewe akili zako nakujua, naweza nikalisema hili ndo nikawa nimetangaza likawa gazeti. Nikijua hili hakuna mtu yoyote anayejua siri zaidi yako. Nitazaa na wewe Mkude, na tukizaa mtoto wa kike tunarudia hadi tupate wa kiume. Utajua mimba wanabebaje. Sipendi umbea.
God have mercy upon us.
Basi rafiki yangu Kanumba, kwa hiyo mtakuwa pale Furaha Guest House? Hamna tatizo, nitaka kujua tu, sasa ni kama labda nitafanya mambo ya umbea. Umbea kwanza mwenzako, mbona mimi nishachaga? Nilikuwa na allergy, nilikuwa na matatizo ya problem yalokuwa napelekea nipate ugonjwa umbea umbea. Ila sasa hivi nimetoka Milembe, nimetibiwa na kwambia ugonjwa umbea umbea sina. Sasa hivi niko mwanaume kamili na kana mambo kwenye koromero na korodani nayatunza. Ah, shemeji, usije kuniona mbaya shemeji yangu. Alafu shemeji wewe si unajua kwa mbea anasema ukweli ila anawaisha taarifa ambayo haikutakiwa kutoka. Ndio kinachotokea kwangu. Hivi shemeji, unajua mume wako hajaenda kazini. Hajaenda kazini na hivi ninavyokuambia alipo mimi napajua.
Shemeji Mkude, sijakuelewa unamaanisha nini? Maana mume wangu ameniaga anaenda kazini, alafu nawe unanipa habari ambazo sizielewi, unanichanganya ujue Mkude.
Shemeji, ngoja nikwambie kitu. Mimi nataka nikutoe kwenye mikono mibaya, ila nataka tukubaliane hapa. Kwa mfano sasa tunaenda kumfumania mume wako, niahidi utaachana naye unipe mimi. Ukikubali hilo nakupeleka tukafumania sasa hivi, kwa sababu mume wako ana akili. Anakusaliti vipi? Mwanamke mzuri kama hivyo, shingo kama twiga, shavu la kuchumu, yeye anakuacha anaenda kutafuta michepuko isiyokuwa na maana. Alafu sasa nikwambie, anatembea na mwanamke kafanana na wewe hivyo hivyo. Kwa hiyo ana shida na wewe, akiwa na anavuta hisia zako, mchezo unaishi hapo hapo.
Mkude, yani naona kama unachelewa, naomba nipeleke huko twende tukafumanie. Alafu hayo mambo mengine tutaongelea baadaye, sio sasa hivi Mkude, naomba twende sasa hivi, twende Mkude bana, unanizidi kunichanganya ujue.
Malaika, leo ni siku ya pili tunakutana mimi na wewe. Hakika niko hapa kuendelea kufurahia penzi lako tamu lililo kama ndizi kisukari. Sijalala toka siku ya kwanza tunaachana na wewe. Hakika siku zote nina fikra na wewe.
Baba, usiwaze. Mimi ni wako. Sawa mume wangu eh? Na mimi pia nakushukuru pia, unanitunza vizuri, unanipa hela ambayo inanikizi mahitaji yangu. Kwa hilo ondoa shaka. Tena leo nitakupetipeti mume wangu, nitakuweka hapa. Yaani utakaa mkononi. Upo? Nitakupa kila aina ya staili tofauti na siku ile. Leo nitakupa mastaili mengine leo.
Naam, na hayo ndiyo mambo yangu. Yaani utanipa ile staili inaitoweka tuweke mguu wa shingo mguu wa roho. Yaani malaika, unajua wewe kama malaika yule mwenyewe, sema wewe una nyash, una bombo clat. Ila kina malaika nyinyi mko vizuri kwelikweli nakwambia.
We, nyeshi nalo na bombo klati la kwenda. Tena sema tu sijalivalia tight. Ila nikiamua kulivalia tight bombo klati la kwenda linaonekana lile. Upo baba?
Yeo yeo. Bombo clat.
Tari sana. Konde Boy unajua anapiga hiyo akimaanisha yani mzigo mkubwa, mbombo clat wa kwenda. Wewe naye acha uongo, hata kama hujavaa tight hamna kitu hapo. Huo kweli tuseme, shepu mswaki hiyo, bombo clat sijaliona, usiniibie.
Yaani wewe nichukulie poa hivyo hivyo, mzigo ninao na ninatamba nao. Kwanza ujiulizi, Kariakoo amejaza kibao mizigo. Yaani wewe tu unaamua wewe uchukue la saizi hii, uchukue la saizi ile. Yaani tena he, kumbe hujanionaga vizuri, unaniona nikiwa hivi hivi. Babu we, nina mzigo wa kwenda hupo.
Ah, kumbe mizigo ipo inauzwa Kariakoo. Kwa hiyo nikiona mzigo nsipagawe, yawezekana mzigo sio original, mzigo wa Kariakoo. Ila saa angalia kwenda Kariakoo kuna magorofa yanaangukaga huko. Nisije nikakupoteza malaika wangu, malaika cute.
Shemeji, una uhakika na unachokisema? Sio tunaenda kufanya fumanizi ikaonekana tumepotea njia. Mi sitaki kutiana aibu.
Amna shemeji yangu Shani, hatuwezi kutiana. Hatuwezi kutiana, kutiana tutatiana baadaye. Hapa tutatiana vipi aibu? We vipi mtu mzima mwenzangu unakoroga mambo? We twende, nakwambia na uhakika lazima tumkute mwanaume wako Furaha Guest House na wako chumba namba 6. Hadi namba ya chumba naijua, ndio ujue niko vizuri kwenye kazi yangu. Twende na msaliti mjinga unatoka mfumanie.
Yaani shemeji, ikitokea ndo nimemfumania kweli Kanumba, he, nitamvua heshima yake yote na mimi ndo nitakapomuonesha umalaya wangu hapo sasa.
Safi kabisa, safi kabisa shemeji yangu, very excellent. Good kabisa, safi na salama. Sasa hapo kwenye kumuonyesha malaya, tuanze na mimi tumuonyeshe kwanza, naye ajue kama inavyoumaga. Sote na shemeji yangu safari tumeanza wote, baadaye unanisaliti, unaenda kuonyesha umalaya wako uliotukuka kwa watu wengine. Umalaya wako nionyeshe shemeji yako, niendelee kutunza heshima, afu nijue shemeji utamu wako wa kiwango gani.
Mkude bana, acha maswala yako hayo, kuwa serious. Kwanza wewe sio type yangu. Wewe ni shemeji yangu, utabaki kuwa tu shemeji yangu bana.
Ah, kumbe mi hapa nafanya kazi ya kuosha makalio ya mbwa, sio? Nayofanya yote hapa mshahara wake wa bure, kazi ya kanisa. Ah, nani afanye ujinga huo? Na wewe sio type yangu wa kupea umbea, na mimi umbea wangu mimi wa viwango vikubwa sana, grade 1. Siwezi kukupa umbea mtoto mdogo kama wewe mshenzi. Na nita mwenyewe kwanza sikuelekezi ilipo Furaha Guest House, nageuza narudi.
Basi Mkude na wewe yaishi jamani, he? He. Umalaya nitaanza na wewe na nitamaliza na wewe, upo? Tuulizana.
Kama hivyo sawa, natuliza na nakituliza. We vipi? Mtu tuanze mapambano pamoja, baadaye unakuja kunisaliti ukampa utamu mtu mwingine vipi? Hiyo nisingeielewa kabisa, haijakaa vizuri. Twende tukafumanie pale pale, mpe talaka yake. Alafu pale sio hapo chumba namba 6 tunakodisha namba 2 kwa karibu yake, na sisi tunaenda kunyantuana kidogo asikie uchungu wake.
Jamani wahudumu, kwani mna shida gani? Watu tupo kwenye starehe zetu, kazi ya kelele tu, twi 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 nini, mnataka nini?
Mbona kama akili yangu ina alamu inagonga hivi? E bwana, nyinyi hapo nje ni walinzi wa hudumu hoteli au ni kina nani nyinyi? Mbona tunahisi kama kuna matatizo ya problem kwenye corrugation fulani? What's going on? Jamani, mbona kama sielewi? Kuna kitu gani kinaendelea hapa Mkude? To nini sasa, mambo gani umefanya Mkude? Kwa nini mko hapa? Na wewe ndio ulikuwa unapajua peke yako hapa, mmefikaje fikaje?
Amna rafiki yangu Kanumba, sio kama nimeharibu, tumekuja kufanya uthibitishaji. Unajua majinano ya Kanumba Kanumba nyinyi yana bahati mbaya sana, tuwezi kukuacha chumbani na mwanamke. Unaweza ukasukumwa alafu ukafikia kichogo ukafa hapo hapo kama rafiki yetu marehemu Stephen Kanumba. Majina yenu yana bahati mbaya na kusukumwa sukumwa. Kwa hiyo tumekuja hapa kusimamia na shemeji yangu, nyie endeleeni na mambo yenu, ila ikitokea nataka kukusukuma we namzuia rafiki yangu kipenzi, usije ukayaga maisha, bado nakupenda sana. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kulinda usalama wako, hakuna tatizo. Endeleeni na mambo yenu, si tupo hapa.
Sharibu.
God have mercy upon us.
Dada Shani, mimi naona bora turudi kijijini tu, maana maisha hapa mjini yameshatushinda. Hatuna pa kulala, hatuna pa kula.
Wala pa kuvaa sisi hatuna, tunavaa mavazi yenyewe kama hivi hayaeleweki. Mimi naona turudi tu kijijini. Malaika mdogo wangu, hatuwezi kurudi kijijini kwa sababu mimi naona bora tu tupambane hapa hapa. Wewe mwenyewe unajua kabisa mama Kambu hata ipo siku ataweza kutuua kabisa. Dada, lakini unaamini tutafanikiwa kweli? Tutafanikiwa mdogo wangu, tumwamini Mungu. Hata hivyo naona njaa inauma, we nisubiri hapa. Ngoja mimi niende nikatafute chakula. Sawa dada Shani, mimi nakusubiri. Ila naomba usichelewe, maana simu yenyewe inatisha. Malaika atakuwa ameenda wapi? We Malaika! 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 Malaika atakuwa ameenda wapi? Malaika! Malaika mdogo wangu. Saizi usiku ujue.
Shami, mke wangu, mimi nadhani dhahiri kabisa huu ni mpango wa Mungu. Hata mimi sijui ni nini kilinituma na kunipelekea hadi nikajikuta nashiriki tendo la ndoa bila kujua kuwa huyu ni pacha wako. Lakini mimi naona hatuna haja ya kuendelea kulalamika. Binafsi naona kama Mungu aliandaa huu mpango kwa ajili yetu. Tazama, sasa Malaika ni mjamzito. Mimi nadhani kwa sababu nyinyi ni damu moja na wewe mke wangu Shami huna uwezo wa kubeba ujauzito, basi tu kama kuna uwezekano tukae hapa na Malaika na nyinyi nyote wawili muwe wake zangu, niwaoe kwa pamoja.
Dada, ukweli hata mimi najutia makosa yangu. Laiti kama ningejua huyu ni shemeji yangu, nisingejaribu kutembea naye. Lakini wakati wote nilikuwa nimesahau kabisa kuhusu wewe dada yangu. Naomba unisamehe. Najua ni mpango wa Mungu kutukutanisha katika namna hii. Nalijua hilo Malaika, na ndio maana sidhani kama kuna mtu mwenye kosa kati yetu. Kimsingi haya mambo yameshatokea na mimi nimeyapokea kama yalivyo. Nimekusamehe mdogo wangu, na tutaendelea kukaa wote hapa. Na mimi dada yako, kama alivyosema shemeji yako, sina uwezo wa kubeba ujauzito. Ilikuwa ni changamoto yetu kubwa sana kwenye hii ndoa yetu iliyokosa furaha. Kwa kuwa umebeba ujauzito wa shemeji yako, nitamhesabu huyo mtoto kama mtoto aliyelala kwenye tumbo langu.